Usiposimama Yesu kutufariji, wengi wetu washaanza rudi nyuma. Basi shuka utufariji, tunaomba ututetee. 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 Basi shuka utufariji, tunaomba ututetee.
Nikusalimie rafiki yangu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo upo unaponitazama na kunifuatilia, wewe rafiki yangu uliyeko katika bara la Ulaya, bara la Afrika, nimeona ni vyema zaidi niweze kukutia moyo mahali ambapo ulipo kwa dakika hizi na muda huu mchache. Ninataka niongee na watu wachache au watu ambao Mungu amewataka niseme pamoja nao wakiwa katika mapito na katika kukata tamaa. Kwa hiyo ninaomba unisikilize vizuri na itakusaidia. Kwa hiyo nataka tuchukue nafasi hii tupate kuomba mahala ambapo ulipo, mahala popote pale ambapo ulipo, tufumbe macho tupate kuomba. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu ketie mahali pa juu mbinguni. Asante kwa huu muda na nafasi hii na majira haya. Umetupa neema tupate kuzungumza pamoja na kutufundisha. Tie moyo kwenye safari yetu tunayoendea, katika mapito tunayoyapitia, hatuwezi bila wewe. Naomba kila mmoja ambaye atakayenisikiliza hapa aliyekata tamaa, ampe nguvu mpya kwa jina la Yesu Kristo, amen. Rafiki yangu, kabla tujaanza, ninatamani nikualike ujumuike pamoja na mimi katika somo hili, lakini nikukumbushe kuwa wewe ambaye umebarikiwa, Mungu amekupa neema ya kiuchumi, basi kwa sababu tegemezi na tegemeo kubwa zaidi ni wewe unayenitazama. Bwana kama alivyokubariki, kuna namba zinapita hapo za simu, unaweza ukahusika, ukajumuika pamoja, kuungana kwa ajili ya kuipeleka Injili. Kwa njia ya namba hizo unaweza ukatuma sadaka yako kwa mahala popote ulipo. Na unapofanya hivyo, unakuwa unaifanya kazi ya Mungu kwa ajili ya kuifanya kazi hii iendelee kuwepo, kudumu na kudumu kwa ajili ya utegemezi katika safari hii tunapoendelea nayo. Basi somo langu la siku ya leo linasema simama imara hata katika ukimya wa Mungu. Usimame imara hata katika ukimya wa Mungu. Usimame imara wewe ambaye unanitazama hapo, umeomba maombi ya muda mrefu, umelia, umeomba, umefunga, lakini leo Bwana anataka aseme na wewe. Kwa lugha nyingine, simama, endelea kuamini hata kama Mungu hajakupa majibu. Endelea kumtumainia hata kama Mungu amenyamaza. Umefunga, umelia, umeomboleza, lakini hakuna chochote ambacho kimetokea au kimebadilika. Kile ambacho ulikuwa unakiomba Bwana bado amenyamaza. Lakini hii isikusumbue. Lugha na tabia ya Mungu huwa inakuwa namna hiyo. Kuna wakati anakuwa kama amenyamaza kwako, lakini kuna jambo analitarajia kulifanya kwako kwa wakati, majira yake. Kwa hiyo wewe ambaye umeomba, umeomboleza, unapitia jaribu, unapitia magumu, kanuni ya Mungu anaweza akakuona unaomba na ukatarajia majibu yatokee baada ya mfungo au baada ya maombi, lakini Mungu akanyamaza kimya na asikupe majibu kwa wakati unaotaka. Na sio kwamba Mungu hajasikia maombi yako. Mungu amesikia kilio chako na anaona mapito na magumu unayopitia. Anaona manyanyaso, anaona kudharauliwa, anaona kutengwa, anaona maisha magumu, anaona kilio na msiba, anaona kila kitu, biashara imevurugika. Sio kwamba hakusiki, yeye anaijua mpaka tafsiri ya moyo wako zaidi ya vile unavyoomba. Yeye anaelewa machungu kwa ndani zaidi. Kwa lugha ya Mungu muda mwingine anaweza kana kwamba kwako amenyamaza. Lakini nataka tu nikwambie, simama imara hata katika ukimya wa Mungu. Simama imara hata katika ukimya wa Mungu. Kuna wakati watu wa Mungu ambao wanapambana sana kukaa kwenye haki, wengine wanapambana sana kuweza kuwapigania wenzao, wengine wanajitoa sana kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya familia, kutengeneza usawa, kwa ajili ya taifa. Kuna watu ambao wanapambana kwa ajili ya taifa lao kabisa, na sio kwamba wanalipwa, na wanaowapigania huenda hawawaoni, wako mbali na yeye. Yeye yuko mbali, huyu yuko huku, yuko kule. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Unaweza ukajitoa kwa ajili ya familia, unaweza ukajitoa kwa ajili ya mke wako na mume wako, unaweza ukajitoa kwa ajili ya watoto wako, unaweza ukajitoa kwa ajili ya ukoo wako, lakini bado mambo yakawa pale pale. Inakufanya mpaka wewe mwenyewe utoke kwenye himaya yako unapoishi, ili uende ukaishi mahala fulani kama mtumwa kwa ajili ya watu wengine. Sasa mimi nataka nikutie moyo, pamoja na kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akakuamsha tena, unajihisi kama kukata tamaa. Umepambana kwa ajili ya ndugu zako, umepambana kwa ajili ya taifa lako, umepambana kwa ajili ya wananchi wenzako, umepambana kwa ajili ya familia yako na watoto wako, na matokeo yale ulikuwa unatarajia yatatokea hayajatokea. Lakini nataka nikwambie, nafasi na jambo ambalo umelifanya lisikufanye ukarudi nyuma tena, kwamba hakuna kitu ulichokifanya. Hata kama unaowapambania hawakupi moyo, hata kama ambao unawapigania kilichosababisha mpaka wewe ukawa hapo bado hawakupi moyo, kana kwamba wamekugeuka, wamekukataa. Mimi nataka nikutie moyo, neema yako itakapokuja na majibu ya Mungu yatakapokuja, kuna nafasi kubwa sana Mungu anaenda kuiachilia juu ya maisha yako. Kwa hiyo usijikatie tamaa, naomba uendelee kusimama kwenye msingi ule ule, na hata kama moyo wako mwenyewe unahisi kukata tamaa. Kukata tamaa sio dhambi, isipokuwa kukaa ndani ya kukata tamaa, hapo ndipo kuna tatizo. Lakini hata kama unakata tamaa, kukata tamaa ni kawaida ya mwanadamu. Kwa unajikuta umeishiwa nguvu, umevunjwa moyo, hauoni mwelekeo. Hata waliokuwa wanakutia moyo muda fulani na wenyewe wameanza kukugeuka. Mimi nataka nikwambie, usikate tamaa. Usijione kwamba ustahili tena maamuzi uliokuwa unayafanya, mapambano uliokuwa unapambana, unaona kwamba sasa hayakuwa na maana au ulikosea. Hapana. Na wakati kwenye nafasi ya kusimama kwa ajili ya haki, kwa ajili ya mambo kadha wa kadha, kuyaweka sawa kwa watu wengine ambao labda wenyewe hata hawajui ni nini ambacho unatakiwa kufanya. Kwa hiyo kuna wakati changamoto unazipitia. Kwa hiyo usikate tamaa, usirudi nyuma. Simama kwenye nafasi ulionayo. Haujakosea kusimama kwa ajili ya ndugu zako, haujakosea kusimama kwa ajili ya taifa lako, haujakosea kusimama kwa ajili ya wapendwa wenzio, hujakosea kufunga na kuomba, kujitesa, kujinyima. Usikate tamaa, usirudi nyuma, songa mbele. Huo ndio ujumbe ambao Bwana anataka kusema na wewe masaa haya na majira haya.
Lakini tukienda kusoma katika kitabu cha Kutoka 3 na ule mstari wa 7, Biblia inasema, nimeyaona mateso ya watu wangu, nami nimesikia kilio chao. Narudia, nimeyaona mateso ya watu wangu, nami nimesikia kilio cha watu wangu. Mungu hakusema nitafanya leo, lakini alisema nimeyaona mateso ya watu wangu. Soma katika hicho kitabu cha Kutoka 3, Mungu alisikia kilio cha wana wa Israeli. Mapito ya wana wa Israeli yalikuwa makubwa, walikuwa utumwani. Hili kwa taifa, hawa ni watu wa Mungu, taifa teule, wako utumwani. Farao alikuwa akiwatesa na kuwanyanyasa, walikuwa wakiuawa, wanakufa vifo vya ajabu sana. Utawala wa Farao ulikuwa ni mbaya kwa watu wa Mungu. Watu walikuwa wakifa, watu walikuwa wanauawa. Ilifika hatua wanaume wanauawa ovyo, lakini pia ikafika hatua kwamba utawala wa Farao ukaona ili wasiongezeke zaidi, kila mwanamke aliyekuwa anabeba ujauzito kwenye lile taifa akizaa mtoto wa kiume lazima auawe. Mtoto wa kiume lazima afanyeje? Auawe, haruhusiwi kuishi. Wakishagundua kwamba umezaa mtoto wa kiume, basi huyo mtoto wako lazima auawe. Kwa ndivyo ilikuwa ni mateso makali na yalichukua muda mrefu, mateso ya wana wa Israeli. Ikafika hatua Mungu, kwa kuwa walimuomba muda mrefu, walipambana muda mrefu, wana wa Israeli hawakulia kilio na yale mateso hayakuchukua miaka miwili, yalichukua miaka mingi, karibu miaka 430 na kitu. Ni miaka 430 na kitu. Watu wa zamani walikuwa wanaishi miaka mingi sana duniani, na watu walikuwa wanaishi miaka 500, 600, 700, 800, 900. Kutoka kwenye karne hiyo ya wana wa Israeli bado walikuwa wanaishi miaka mingi, na ndio maana wakakaa utumwani wakiwa na mateso, hawana furaha, hawana matumaini, wanaishi kwa hofu kwenye taifa la utumwani. Kwenye maisha yao walikuwa wanapitia utumwa sana, miaka 400 na kitu, bado wanapitia mateso na wanaomba. Sasa wewe niambie, una muda gani ambapo umemwomba Mungu? Umechukua miaka mingapi unamlilia Bwana? Umechukua miaka mingapi unamlilia mfalme wa wafalme? Unaomba, unapigania haki. Inawezekana unapigania haki kwenye taifa lako, na imefika hatua umefukuzwa kutoka kwenye taifa lako, umeenda kupigania haki ukiwa katika taifa jingine. Lakini hiyo yote ni kwa ajili ya wapendwa wenzio, kwa ajili ya marafiki zako. Kwa hiyo umepambana, imefika hatua matokeo yale ulikuwa unatarajia yatokee kwa huo muda yameshindikana, umefeli na kurudi kwenye taifa lako imeshindikana, kwa sababu mfalme aliyopo akikusikia umefika atakuua. Sasa unabaki mwenyewe, unapambana, unajipa moyo na unaelekea kukata tamaa. Mimi nataka nikwambie, usikate tamaa. Mtu yeyote anayepigana kwa ajili ya wenzake, mtu anayejitoa kwa ajili ya wenzake, huyo mtu ana favor kubwa kwa Mungu, hata kama Mungu hajibu kwa wakati huu ambao unaopigana wewe, lakini Mungu anaona sadaka yako, kujitoa kwako. Bwana atakufavor, Bwana atakulipa kwa wakati na majira, usipozimia roho. Sio kwamba Mungu haoni juhudi zako na bidii zako. Mungu anaona bidii na juhudi zako. Kwa hiyo endelea kusonga mbele, endelea kumtumainia, endelea kuamini hata kama kuna ukimya wa Mungu. Na hapa Mungu anatufundisha tusiwe na miemko katika mapambano, tusiwe na miemko katika maamuzi, tusiwe na miemko katika majaribu, tusiwe na miemko ya namna yoyote. Zisiongee akili zetu kwenye maombi, zisiongee akili zetu kwenye kila jambo. Mungu anatufundisha kuwa na maamuzi sahihi kwenye kila jambo tunalolifanya. Hapo katikati nilikuwa najaribu kuangalia watu wanaopambania haki katika taifa la Tanzania.
Watu wengi wameibuka wakiwa na miemko. Wapo wanaibuka na miemko, manabii huyu anaingia anasema hivi, nimeonyeshwa hivi na hivi. Vita inavyoendelea kuwa ngumu, Mungu anazidi kujidhihirisha pia, hata hawa pia kuwachambua waliokuwa na miemko katika kupambania haki kwenye taifa lao la Tanzania. So unaona wameinuka, huyu anatabiri hiki, sasa hivi kunaenda kutokea hiki, Bwana amenionyesha hiki, Bwana amenionyesha hivi, sasa tunaenda kushinda. Mungu hataki kutoa majibu katikati ya watu ambao hakuwaamsha wakati huo, wanasema uongo, lakini pia ndani yake kuna kitu ambacho Mungu anataka kufundisha watu wengine. Yaani Mungu anataka ajitenge anapokuja kufanya kazi yake kwa ajili ya kupigania watu wake, ijidhihirishe kuwa hapakuwepo na mtu yeyote ambaye ni mwovu aliyepitia ndani yake katika utendaji wa kuleta haki katika taifa. Kwa hiyo wale wenye miemko wameshaanza kurudi nyuma, wanachujwa wale watu ambao kweli Mungu wana mioyo ya kupigania haki, wana mioyo ya kupambania watu wenzao, wana mioyo ya kujitoa kwa ajili ya wapendwa wao. Ndio maana umeona hapa katikati katika taifa la Tanzania kuna miemko ya watu wanatabiri, mara ametabiriwa Samia atakufa, anakufa kesho, anakufa muda fulani, atapigwa risasi. Kwa hiyo vyote hivi unavyoona ni miemko, unakuta ni hisia za mtu zinaongea na wala sio Mungu. Kwa hiyo haya Mungu pia anayachuja ili wabaki wale aliowateua kwa ajili ya kulifikisha taifa katika mji wa ahadi, nchi ya ahadi. Kwa wana wa Israeli wakalia na kuteseka na kuomba miaka mingi, miaka 400, na Mungu aliwaacha utumwani. Na hapo katika kuacha utumwani sio kwamba hakuwa anawaona. Mungu alikuwa anataka awafundishe jambo, alikuwa anataka awafundishe kwenye maamuzi sahihi, wasiwe na miemko kwenye mapambano. Kuna watu wana miemko kwenye biashara, wanafanya biashara kwa miemko na matokeo yake wanakula hasara na wanaanza kulia. Kuna watu wanaingia kwenye mahusiano kwa miemko, kwa sababu ya maumivu au kwa sababu ya kukosa mfumo wa biashara au kukosa namna, wanajikuta wameingia kufanya jambo pasipokuwa na utulivu. Kwa Mungu anatufundishaga namna ya kuyaamua mambo tukiwa katika akili iliyo sahihi na wakati wa Bwana, na akili yetu imetulia, tunaamua katika maamuzi iliyo sahihi. Mungu anaweza akachukua muda mrefu kana kwamba hatusikii, lakini kumbe Mungu ana kazi anaifanya juu ya maisha yetu. Anafanya kazi juu ya ndoa zetu, anafanya kazi juu ya mahusiano yetu, anafanya kazi juu ya safari yetu za maisha, kutufanya kuwa na uelewa mkubwa ili tunakotaka kuelekea tufike kwa uhakika, tusifike na kupata madhara ama tukashindwa kufika na tukarudi nyuma kwa kasi kubwa zaidi. Mungu anapotuona tunataka kufanya biashara kama na kusudi na sisi kututengeneza kwanza mpaka tufike hatua ya kukomaa, ndipo tuingie kwenye ile biashara. Tunapoingia kwenye biashara tunaenda moja kwa moja kwenda kufanikiwa. Lakini Mungu hututaka sana hata tunapokuwa katika ndoa, tuingie katika ndoa tukiwa tumekamilika, tumekomaa kisaikolojia. Kwa kuna wakati mwingine Mungu anaepusha ndoa, anaepusha ndoa isifanyike, isifungwe, anatengeneza mazingira fulani kwa lengo la kutufanya tusije kujikuta tumeingia kwa miemko kwenye ndoa na tukaanza kulia vilio vikubwa. Watu wangapi wameingia kwa sababu wameona muda umechelewa, watu wamekawia. Umekawia kuingia kwenye ndoa, kila siku kuna vikwazo, lakini kumbe Mungu anaongea na wewe kupitia hivyo vikwazo ili kukuepusha kwamba hapo ulipokuwa sio sahihi, unapotaka kuelekea sio sahihi. Kwa Mungu anataka kukuandalia mahala sahihi, anakuandalia mtu sahihi, anakuandalia muda sahihi, lakini matokeo yake tunaweza kukuta tuna force wakati, najikuta tunalia, tunaomboleza, tunajikuta tunaingia kwenye biashara sio wakati sahihi na sio biashara sahihi, na matokeo yake tunapoteza pesa, tunapoteza muda na Tunajikuta tumeharibikiwa zaidi, tunakuwa ombaomba. Kwa hiyo Mungu kunyamaza kimya ama kuto kukupatia majibu kwa wakati unaotaka, sio kwamba hajasikia, sio kwamba hajaona, ila anangojea majira. Kwa hiyo pia anatutegemeza tuendelee kumwamini hata kama hajajibu kwa wakati unaotaka. Kwa hiyo wewe unayepitia majaribu hayo, unapitia mateso, muda umeenda, miaka imesonga, wakati majira yamepita, usizimie roho, usije ukarudi nyuma ukakata tamaa kwa sababu muda umeelekea sana, muda umekwenda, au umri wako umeenda na hujafanikiwa. Wengine wamefanikiwa, hujafanikiwa. Acha kukata tamaa. Bwana akasema, nimeyasikia mateso ya watu wangu, nimekisikia kilio cha watu wangu. Lakini hakusema nitafanya lini, ila akasema nimesikia mateso ya watu wangu. Kwa swala la muda, Bwana atakuja kukutoa hapo muda gani, sio la kwako. Wewe endelea kuamini kwamba Bwana amesikia kilio changu, Bwana ameshasikia maombi yangu, Bwana amesikia maombi ya watoto wangu, Bwana amesikia maombi ya ndoa yangu, Bwana amesikia maombi ya uhusiano wangu, Bwana amesikia maombi ya biashara yangu. Endelea kuamini bila kujua kwamba Mungu atakuja kukutoa huo muda gani. Tusimforce Mungu. Mungu anajua majira yake, ila anasubiri muda ufike, majira sahihi yafike. Anatafuta wakati mwingine shetani ajipatia nafasi ya kujitukuza. Muda mwingine anatafuta kwamba shetani apewe nafasi ya kukupromote kwanza, ili muujiza utakapotokea, ili matokeo yale ambayo kuna yahitaji unayopigania yakitokea, basi kuwe na ushuhuda ulio mkuu kwamba Mungu amefanya kupitia wewe. Kwa hiyo nawatia moyo wote ambao mmepigana kwa ajili ya taifa lenu, nawatia moyo ambao mmepigana kwa ajili ya familia zenu, nawatia moyo wale wote ambao mmeanza kukata tamaa, mnajiona wapweke. Msikate tamaa, songeni mbele, simameni pale pale, majira ya Bwana yatafika na yanakuja. Tusikate tamaa, tusikate tamaa, tusikate tamaa. Katika Kutoka 12 mstari wa 40, maandiko matakatifu yanasema hivi: Waisraeli walikaa Misri miaka 104, miaka 430. Waisraeli walikaa Misri miaka 430. Hicho ndio nilikuwa nakwambia. Miaka 430 wako Misri, wanapitia tabu, wanapitia mateso. Unadhani Mungu hakuwa anawaona? Kuna jambo Mungu alikuwa anawafundisha. Mungu ameanza kuwafundisha wana wa Israeli wakiwa bado utumwani. Anawafundisha namna ya uvumilivu, anawafundisha namna ya upambanaji, namna skills za maisha, uhalisia. Anawaondolea mifumo ya miemko tu, anawafundisha kwenye uhalisia wa kumwamini Mungu na kumtumainia katika wakati mgumu. Bwana alikuwa anatengeneza taifa lake kuanzia kule Misri. Wako utumwani, lakini Bwana anataka kuwatengeneza kuwa majemedari wa baadaye, kuwa viongozi wa baadaye, kuwa washauri wa baadaye, kuwa madaktari wa baadaye, kuwa walimu wa baadaye, kuwa wanajeshi wa baadaye, kuwa wabunge wa baadaye. Alikuwa anawatengeneza watu wenye sekta tofauti tofauti kuanzia utumwani miaka 430 katika karne hiyo aliwaacha wakiwa utumwani. Sio kwamba hawakuwa wanapitia shida, sio kwamba walikuwa walii, sio kwamba walikuwa wauawi. Hata katika hili taifa la Tanzania, najua kuna watu wameuliwa ndugu zao, kuna watu wameuawa na ndugu zao. Nataka nikwambie, hata kama Bwana hajajibu maombi ya waombaji wengi juu ya taifa hili la Tanzania, juu ya taifa lako ulipo, juu ya taifa la Uganda, juu ya taifa la Ukongo, juu ya taifa la wapi, Bwana anayajua maombi, hata kama itapita miaka 100, karne na kizazi na kizazi, miaka 20, miaka 10, miaka mingapi, Bwana anasema amesikia kilio, kuna jambo analiandaa, saa itafika Bwana atajitukuza. Tanzania hapa natia moyo na kuambia Watanzania ambao mmelia kilio juu ya wapendwa wenu kupotea, juu ya kutekwa watu, juu ya maandamano, juu ya kuharibiwa mali, juu ya namna yoyote, dhoruba, mateso, vilio mnavyovisikia. Nataka niwaambie watu wote mnaolia, watu wote mnaoomboleza, mlizani kwamba haya mambo yataisha kesho, mlizani yataisha tarehe fulani, mlizani yatamalizika tarehe fulani. Watanzania, nataka niwaambie, Bwana hata kama amenyamaza, Mungu hata kama amenyamaza, lakini amesikia kilio chenu. Viongozi wote wa serikali ambao mnatakia mema taifa hili, nataka niwaambie kwamba popote mahala mlipo, wapigania haki, msirudi nyuma. Bado Bwana amesikia kilio, hajasema lini atakuja kufanya. Bwana hataki kufanya maamuzi kwa miemko. Hata hao maadui wanaotesa taifa hili, wanaoteka taifa hili, wanaojinufaisha taifa hili, wanaonyanyasa watu wa taifa hili, wazao wa taifa hili, nataka nikwambie kitu kimoja. Hata yeye, hata wao, Mungu anawataka watafakari kwa huu muda mchache kabla hajaja kujibu. Hasira yake kabla haijaja, na ndio maana amechukua muda mrefu, kwa sababu kila mmoja duniani Mungu anataka atafakari kabla hajaleta hukumu kwenye maisha yake. Inawezekana hata watawala waliopo katika taifa lako, Mungu ameruhusu muda huu kana kwamba hajasikia maombi ya jinsi mnavyoteseka nyinyi. Sio kwamba hajasikia, anaweza akanyamaza kwa ajili ya kumpa rehema ya kutafakari mtu anayesababisha mauaji, mtu anayesababisha watu kutekwa, mtu anayesababisha utawala unaenda tofauti. Anaweza akasababisha muda ili atafakari au aandae ushuhuda ambao kila mmoja atakapokuja kusikia Bwana ametenda, basi kila mmoja atakuwa anaogopa, anamwogopa Mungu wa mbinguni na kumtukuza Mungu wa mbinguni. Aseme kweli, hakika Mungu amefanya, afanye kwa wakati ili jina lake likapate kuinuliwa. Kwa watu wa Mungu katika taifa lenu, hata wale ambao mlikuwa mnapambana, mlikuwa na bidii, kuna wakati hata hao wengine ambao walikuwa wanaonekana viongozi wanapambana kusema jamani, mbona tunateseka, tuungane tufanye hivi. Sasa matokeo yamekwenda tofauti na wamejikuta wako peke yao. Tayari wameanza hata kugeukwa na wale watu ambao walikuwa wanajumuika nao, walikuwa wanasema kwamba tuko pamoja, tuko tunafanyaje. Mwisho wa siku kwamba matokeo yake hayakutokea wakati ambapo mlikuwa mnafikiria mtatoka kwenye utumwa, mtatoka kwenye mateso, mtatoka kwenye kila kitu. Nataka niwaambie watu wa Mungu, msikate tamaa. Bwana amesema, nimeyasikia maombi yenu, nimesikia kilio chenu, nimeona vilio, nimeona maelfu walivyokufa, nimeona mamia, nimeona miili ya watu ilivyoua, damu za watu zimemwagika, lakini hajasema atakuja kufanya nini. Kwa hiyo Mungu anaongea na wewe, usikate tamaa, simama pale pale, usikate tamaa. Majira ya Mungu yapo. Bwana ameshasikia kilio. Tuendelee kuomba, tuendelee kumlilia Bwana, tuendelee kumtumainia, na yeye ni mwaminifu. Lakini pia nataka nikwambie, hata mashujaa hukata tamaa, lakini Mungu hawaachi. Hata wale ambao mnapigania haki za familia zenu, mnapigania haki za watoto wenu, mnapigania haki za ndugu zenu, popote pale, iwe ofisini, popote pale, iwe kazini, iwe mashambani, iwe mashuleni, mahala popote pale ambapo unapambana wewe shujaa. Mashujaa wote wengine walikata tamaa, walifika hatua wakazimia roho. Sidhani kwamba hawakuzimia roho, walizimia. Lakini ni hatari sana kuzimia roho afu kakaa pale pale. Wafalme walikata tamaa. Kuna wakati walipitia wakati mgumu, walipambana, lakini mapambano yao hayakuota matunda kwenye wakati huo. Usikate tamaa. Katika Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 4, Eliya akaomba afe akisema, imenitosha sasa, e Bwana. Ilifika hatua Eliya akakata tamaa, vita yake ilikuwa ni kubwa. Lakini angalia, Eliya amepigana vita huko nyuma, alipambana huko nyuma, ikafika hatua, lakini katika vita yake akakata tamaa. Muda umefika kabisa, Eliya sasa amepigana vita huko, ameshinda, lakini vita imekuja kuibukia katikati, matokeo yake Eliya anakata tamaa. Kwa kumbe, ukimwona leo Eliya anaitwa shujaa wa imani, Aliyefanya mambo makubwa. Eliya alikata tamaa mpaka kaomba afe. Kuna wakati unapitia tabu mpaka unasema bora Mungu niondoe duniani, bora Mungu nisiendelee kuishi kuona mateso ninayopitia, bora Mungu mpumzishe huyu mama kwa mateso anayopata. Hapana. Bora Mungu mpumzishe baba huyu apumzike. Hapana. Bora Mungu mpumzishe mwanangu huyu, haya mateso yaishe. Nataka nikwambie, Mungu anaweza akaona akaruhusu ugonjwa wa mwanao utokee, akaruhusu mateso ya mke wako, mateso ya mume wako, mateso ya wewe mwenyewe binafsi kwenye biashara yako, biashara yako ikayumba ikayumba mpaka ukaona kwamba bora basi sasa hiki kitu bora niondoke duniani nisiishi. Nataka nikwambie, hayo sio mawazo mazuri. Bado Mungu ana mpango na maisha yako. Bado Mungu ana mpango na maisha yako. Hata kama pumzi inaelekea kukata, hata kama namna yoyote hauoni matumaini, hakuna wa kukutia moyo tena, uko kitandani, uko kwenye madeni, misiba imefululiza, magonjwa, usikate tamaa. Majira ya Mungu yatafika, yatakuchomoa. Wengine tumeugua, wengine tumepitia changamoto, lakini Bwana alituokoa na hata wewe atakuokoa. Hautakuwa kama ulivyo, itakuwa historia. Kwa usikate tamaa. Kukata tamaa kupo, unaweza ukakata tamaa, lakini usiendelee kukaa pale. Eliya alikata tamaa. Unapaswa kutumainia hata kama majibu hayajaja. Katika Waebrania 10 mstari wa 36, mnahitaji saburi ili mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpokee ahadi. Ninarudia tena katika mstari huu, mnahitaji saburi ili mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpokee nini? Ahadi ya Mungu. Kwa kumbe tunahitaji saburi, kumbe tunahitaji subira, uvumilivu, ili Mungu atende jambo kupitia majaribu yetu, atende jambo, kitu fulani kwenye maisha yetu. Tunapopita kwenye majaribu, tunatimiliza makusudi fulani ya Mungu. Tunatoa somo kwa watu wengine, ili Bwana atakapoona tumefaulu hiyo mitihani, tumetimiliza hilo kusudi alilokusudia kwenye maisha yetu, basi tunapopokea yale majibu, basi yawe na utukufu mkubwa wa kumwinua Mungu kwenye maisha yetu. Kwa kumbe tunahitajika saburi ama za uvumilivu, subira. Tumeomba maombi ya kila namna, ahadi ipo. Tatizo sio ahadi, ni wakati Mungu hafanyi kwa haraka yetu, lakini hachelewi kwa wakati wake. Lakini usinyamaze moyoni, hata kama midomo inanyamaza. Usinyamaze moyoni mwako. Katika Zaburi 42 mstari wa 11, e nafsi yangu, kwa nini huzuni? Mtumaini Mungu. Kwa unapaswa kumtumainia Mungu. Unaweza kama umenyamaza kabisa kwenye midomo, haufanyi chochote, hauna nguvu tena, lakini kwenye moyo wako endelea kumwomba Mungu. Uko kazini, uko ndio, inaonekana bado uko pale pale, watu wamekukatia tamaa, lakini wewe ndani yako endelea kumwamsha Bwana kila mahali unapopita. Wakati kuongea ni hatari, imani moyoni ibaki hai. Mungu husikia sauti ya moyo. Kwa tuendelee kumlilia Mungu moyoni kwenye taifa, tuendelee kumlilia Mungu kila mahala kwa namna ya moyo. Sauti ya moyo, nimekuambia, ni sauti yenye nguvu. Usikate tamaa, usizani Mungu amekusahau. Kipindi cha kutoka ni kigumu, lakini hakidumu milele. Imani yako leo inaweza kuwa mwanga wa kesho kwa wengine. Kwa hayo mapambano yako, imani yako inaweza kuwa ushuhuda wa kuamsha watu wengine. Wewe unayepitia mapambano, wewe unayepambana, uko utumwani miaka naenda kadhaa, usikate tamaa. Maombi yako ni nini?
Kilio chako ni nini? Vita yako ni nini? Pito lako ni lipi? Sasa hapo ulipo, Bwana anakuona, Bwana anakujua. Usikate tamaa, nyamaza kinywani, lakini moyoni usinyamaze. Sauti ya moyo inasikika zaidi kwa Mungu. Damu za wapendwa wenu waliopotea, damu za ndugu zako, kilio na machozi yako, Bwana anayaona, atasimama kwa wakati wako. Kwa hiyo usikate tamaa, Bwana yuko pamoja nawe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Nikukumbushe jambo hili, kati tumejifunza somo hili, niandikie hapo chini unataka nifundishe nini tena, lakini pia uliza maswali yako hapo chini, nitasoma comment. Lakini pitia hizo namba za simu, tuma sadaka yako kwa Mungu, atakubariki katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.